Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 25,000 subscribers, kitu ambacho najivunia zaidi aise. Anyway, leo niko na mada ambayo inasema hivi, sometimes mapenzi yanauma ila sometimes mapenzi yanafurahisha kwa kweli. Kitu ambacho kimefanya nimekuja na hii mada kwa kweli ni kuna ule wakati ambapo watu wengi sana wanapenda kuzungumzia vile walikuwa heartbroken, lakini pia kuna kila kitu ambacho labda wapenzi wao waliofanyia kizuri ambacho labda wanafurahikia sana, hata kama waliachana bado wanakikumbuka wakisema kwa kweli, yani ili penzi ilikuwa nzuri kwa kweli, lakini hata kama tuliachana hii ndio hii na hii na nini ilifanya tukakosana. Lakini sasa kuna kile kitu ambacho labda alikufanyia kizuri ambacho ndio kinafanya unamkumbuka sana, ama kuna ile tabia ambayo ulikuwa unaipenda na hujaiona kabisa kama kuna sehemu ambayo utaipata kama kuna kwa kweli. Kwenye mahusiano kuna vile vitu vidogo vidogo vinafanya mtu unakosana naye, hata kama bado mko kwenye mahusiano mazuri, kuna wakati fulani nafika Mwenyezi Mungu kama alikuwa amepanga mtaachana, mtaachana tu. Sijui kama shetani ama ni Mwenyezi Mungu, lakini mkishaachana ndio hivyo mambo yanakuwa mabaya sana kwa kweli. So leo tunataka tuzungumzie, nataka uniambie hapo kwenye comment section, yule mpenzi wako ambaye mliachana naye sasa hivi ni ex wako, ni kitu gani kizuri alichokufanyia mpaka ni bado unakikumbuka na bado unatamani sana umwambie asante hata kama bado mliachana? Hebu dondosha comment pale chini na don't forget to like, ndo tusonge mbele zaidi. Bye bye, till next time.